This year is too much money, too much fun. Fungu la nane naliyeomba tapewa. This year is too much money, too much fun. Fungu la nane naliyeomba tapewa. Yo yo bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? I go by the name Kusah aka Asali Yao, na hapa tunatazama
SPM Buzz.
kutoka Kenya. Eh bwana au che? Hapana, watu wanadanganya. Hajanipisha aje kunitajia hela kusema kweli. Ananiambia tutafanya hivyo, tutafanya mara nimeomba kama mara 10, I think so. Yaani kama mara 10 nimemwomba tufanye collab, lakini mimi nahisi tu ni ubize.
Mara 10. SPM Buzz. Mzee wangu hatujapiga story ujue.
Yeah, sure kabisa. Yaani kwa sababu tu kidogo nilijitenga kidogo na story story nyingi, nikaekeza kwenye kazi kidogo. Ndio maana nilikuwa nakimbia, Roja uko wapi nasafiri ndio kwa sababu kwa sitagombana na ndugu zangu, lakini nilikuwa nipo around na this time ni muda sahihi sasa nahisi.
Okay.
Yeah.
Sawa. By the way, umezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo umekuwa unatukimbia.
Yeah.
Ukasema uwekeze zaidi kwenye career yako ya muziki. Stories zinakuwa mingi sana. Labda pengine story ambazo pia zinakuwa zinapigwa kwenye mitandao kuliko kazi zako zaidi, kwa zinakukata bana, kazi zinagoma, stories zinaenda.
Stories zinaenda. Ya inakuwa sio kinyamwezi. Unajua mimi ni kijana, tena si kijana tu, ni kijana ambaye ni mdogo. Niko katika mapambano na mziki ndio kazi yangu kubwa. Kwa kile ninachokifanya nafanya kwa ajili ya kupalilia mziki. Sasa unavyoona kuna vitu vinaenda viral kushinda mziki wako. Unaona mbona hai make sense? Kwa sababu unajua kitu ambacho kina make sense kinaingiza hela.
Okay.
Sasa unaenda viral na vitu vya ambavyo hata havi make sense na havikuingizii hela. Kwa upande wangu ilikuwa hainipendezi, lakini this time around niko sawa sana.
Okay. Unajivunia nini mwaka jana?
Mwaka jana najivunia vitu vingi sana. Najivunia vitu vingi sana. Kikubwa ni nakaribia kupata mtoto mwingine sasa hivi. Lakini mwaka jana pia ni mwaka ambao ulikuwa ni wa furaha sana kwangu, kwa sababu mimi Roja tangu nimezaliwa mpaka nafikia umri huu, tangu mpaka mwaka jana nilikuwa sijui tarehe ya mama yangu ya kuzaliwa.
Ah, usinitanie.
Wallahi wa billahi, yani sisi tumekulia katika maisha fulani, maisha ya shida, yani maisha ya shida shida haswa.
Kwa nini sasa?
Kwa hiyo hata kipindi cha furaha tulikuwa tukikumbuki. Kwa hiyo tukakuwa katika yale mazoea na sisi tukakuwa hivyo hivyo. Lakini baadaye nikagundua mbona wenzangu wana enjoy na mama zao huku birthday huku nini, ni kwa sababu tulikuwa hatujajipata. Kwa hiyo nilivyoona ni muda sahihi wa mimi kutambua hicho kitu, nilikaa na mama yangu nikamuuliza. Sasa mimi mwaka jana nikajua tarehe ya mama yangu ya kuzaliwa, na ni tarehe ambayo ni kubwa sana kwa sababu nimeanza kukaribia ujenzi, kumalizia ujenzi wa nyumba yake, na nitatamani pia kwenda na wewe Tanga bwana Roja. Kwa hiyo mwaka jana najivunia vitu vingi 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 mno, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai sana sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, speaking about career yako ya muziki tu, hizo stories zingine tutapiga zaidi. Umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao pia umewekeza zaidi sana mwaka jana, na mimi mwenyewe nimeona shuhuda moja mzuri sana kwa wa muziki wako. Ni vile ambavyo pia umepata timu kubwa sasa hivi ama ni kitu gani kimekuja katikati hapo?
Cha kwanza kabisa nimekaa nikagundua kwamba mziki sio hobby. Mziki ni kazi kama kazi nyingine. Na Roja huwezi kuwa na duka hujaweka viatu ukategemea kuuza. Lazima uweke, uwe na capital, lazima mzigo ujae na watu waweze kununua, si ndivyo maana yake? Na ukiangalia kuna wasanii wengi wakubwa Tanzania ambao ndo hao tunataka kuwa kama wao. By the way, sasa hivi anafanya vitu vikubwa sana. Unamuona Diamond Platnumz, unamuona Alikiba vitu anavyofanya, unamuona Harmonize. Kwa lazima na wewe uwekeze katika mziki wako, akili, lakini pia na nguvu kubwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimekifanya kuanzia mwaka jana mwishoni ni kufanya mziki wangu kuwa biashara na kuwekeza haswa katika mziki wangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi nakuona una timu yako sana, no, ambao pia unaona uko location mnafanya videos na nini. Sasa hivi uko na management?
Yani kuna management kubwa sana. Mimi niko na managers watatu.
Okay. Hey, bana.
Yeah, na business manager, na road manager, na personal manager. Yeah, na photographer, na videographer, na content creator, na tuko wa timu kama ya watu 11. Lakini chote hicho nimegundua kwamba wasanii wengi hawataki kugawana na watu. Sisi tunaona kama muziki unaweza kuendesha mwenyewe. Muziki una sekta nyingi sana. Yaani ukisema wewe peke yako huwezi kuweza muziki kabisa. So nimekaa nikafikiria, nikafanya research, kwa nini wengine wanafika mbali? Kwa nini wengine tunaishia hapa hapa? Ni kwa sababu hatuna watu sahihi nyuma yetu, lakini pia tunaogopa kwamba sasa nakuwa na watu 10 nikienda kwenye show milioni 3 tunagawana vipi? Bila kujua kwamba unavyokuwa na watu ndivyo pesa inavyokuja nyingi zaidi. Kwa hiyo this time around nimeamua niwekeze katika watu, lakini katika muziki wetu pia. Kwa hiyo tuko wengi mno sana.
Hiyo timu kubwa sana kupitia career yako, mnagawana vipi kidogo ambacho pia unakipata, kwa sababu hiyo ni timu kubwa sana kwa mtu kama Kusah?
In short, sasa hivi kwenye muziki wangu nimetia hela. Ni sio hela ya mchezo, yani nimetia hela kaka. Inshallah nitakukaribisha ofisini kwetu very soon, Winning Music. Kwa hiyo kila ambaye yuko pale, Sio yuko kufanya kazi kiusela au kusubiri watu wagawane. Kila ambaye yuko pale yuko kwenye ajira yake, ameajiriwa katika kazi yake. Kwa hiyo maana yake ukishakuwa na ajira, maana yake lazima uwe na mshahara. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko Winning Music anategemea mshahara wake na ajira yake ni hiyo.
Timu inaitwa, ofisi inaitwa Winning Music.
Winning Music. Sio ofisi, ni kampuni kabisa na iko imesajiliwa kila kitu tayari.
Okay, kwa hiyo hiyo ni kampuni ya Kusah.
Yeah, hiyo ni kampuni yetu tuseme, kwa sababu ukisema kampuni ni ya kwako peke yako itakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu kuna wafanyakazi wengi. Kwa hiyo ni kampuni yetu mimi na timu yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mwaka jana umekuwa mwaka mzuri sana. Kwanza hongera sana na kuona umekuwa ni moja kati ya wasanii mababa bora na kuona namna ambavyo pia umekuwa unamtunza mtoto wako Nono. Napenda jinsi mnavyomlea na vitu kama hivyo. Speaking about clip ambayo ilitembea kwenye mitandao, uliachia ngoma yako na moja kati ya promotion ambazo ulikuwa unazifanya ni baada ya kumposti mtoto wako alionekana kwenye video, I think, eh? Yuko kwenye video. Watu wakawa wanauliza maswali, Kusah anakutaka kumtengeneza vipi mtoto wake, kwamba anamaanisha kwamba anataka mtoto wake awe msanii ama ni nini? Comments zikawa nyingi sana.
Kwanza mimi siwezi kusema nataka mtoto wangu awe msanii. Anachokuwa mtoto wangu anakijua Mwenyezi Mungu na yeye pia ndani yake, lakini future ya mtoto inaanza kuonekana kwa wazazi. Yaani future ya mtoto wako Roger inaanza kuiona wewe. Wengine wataongea tu pembeni, lakini wewe ndio utaanza kuiona. Kwa hiyo mimi sitaki kumuingiza huku sana, na ndio maana tunaona katika nyimbo ambazo nashiriki ni nyimbo ambazo zinahusu labda hivyo Mungu, baraka na nini. Na nimeona kabisa Nono ujue kaajiriwa akiwa na miezi 3. Nono na miezi 3 anafanya kazi kwenye maduka, ni barozi.
Ameajiriwa?
Na mlikuwa mashahidi pia, mlikuwa mnafanyia interview, alikuwa analipwa karibuni milioni 2-3 kwa mwezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukiangalia in future kinaweza kuwa kikubwa baadaye na kikamsaidia baadaye, japo kuwa sisemi kwamba lazima iwe hivyo, kwa sababu Nono pia ana maono yake na akikua atakuwa na future yake, lakini kwa sasa hivi anapenda sana, so sometimes anawepo na watu wanampenda sana pia. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nakifanya wamuone, lakini si kama vitu vingine na viacha, hapana, wamuone mara moja mara moja, kwa sababu anastahili kuwepo hivyo, ni mtoto wa aina hiyo yani tuseme.
Okay.
Yeah.
Sawa, speaking about hiyo clip ambayo pia ulipost kwenye mitandao. Tulikuwa tunapitia pitia baadhi ya comments na nini, hata pia kwenye page yetu ya Kerema Story tulipost ile comment ya shabiki ambayo pia baada ya kupost ile clip akasema, da, mtoto wako naona kama anaenda kuwa msanii, tukimtafuta hapa Mose Iyobo akatia chumvi chumvi zake za kudance na nini. Take yako ikoje baada ya kuona ile comment ya yule shabiki?
Take yangu mimi iko poa tu kwa sababu mimi mwenyewe namkubali Mose, ni dansa mzuri sana. Kitaja madansa wakubwa Tanzania na wazuri, huwezi kuacha kumtaja Mose Iyobo. Kwa hiyo mpaka wewe shabiki kaongea vile, kaongea kwa utani, lakini kitu kikubwa kwa sababu ukiimba na kucheza inaleta kitu kizuri pia. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilichukua kama comment tu ya kawaida kwa ajili ya utani na nini, lakini si kitu kibaya, ni kitu kizuri sana kwa sababu huyo alotajwa ni dansa mkubwa sana na mafanikio kupitia dancing. Kwa hiyo si kitu kibaya, mimi nilichukulia poa tu. Yeah.
Siku hizi kiroho safi, uongo?
Kilo safi, kilo safi. Sasa wewe ni baba Kuki, mimi Kuki ni mwanangu. Sasa tunagombania nini? Tutakuwa watoto. Sijui yeye lakini mimi kwa upande wangu we are very okay. Yani tuko poa sana bro.
Okay.
Yeah.
Sometimes na unatamani hilo ambalo pia lilozungumza shabiki anavyokuja kumchukua Kuki pale labda na Nono naende.
Kama mimi naweza kukaa na Kuki, yeye hawezi kushinda kumchukua Nono. Kwa ndo maana yake.
Uko comfortable.
Kama yeye amekubali mimi nakaa na Kuki, kwa Kuki ni mwanangu. Kwa hiyo Nono pia ni mtoto wake, kwa sababu Nono na Kuki ni mtu na dada yake. Kwa hiyo Nono akitoka na Kuki nikatoka na dada yake, wanaenda kwa baba yao pia. Kwa hiyo mimi niko comfortable, inategemea tu imeingia kwa style gani. Ni kitu kizuri mbona.
Okay.
Yeah.
Sawa, range iko wapi?
Bwana, range ipo imepata shida kidogo, lakini inshallah wiki hii siku tatu nahisi naitoa. Yeah.
Mwaka jana kwenye birthday yako, of course, shemeji yetu Aunt Ezekiel alikuzawadia ile gari, sawa. Maswali yakawa ni mengi sana. Kusah amezawadiwa gari na mke wake, I mean mpenzi wake. Tunajua mjafunga ndoa, si ndio eh?
Yeah, sure.
Mjafunga ndoa. Watu wakasema inakuwaje Kusah azawadiwe gari na nini? Si unajua wabongo maneno yanakuwaga ni mengi, yani kila mtu anakuwa anazungumza la kwake. Watu wakanadai, oh, si auntie kajinunulie ile gari ile kumzawadia kama zawadi ya birthday zuga na nini. Tuwaweke clear wabongo na wambea mjini.
Bwana, mimi kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu katika maisha yangu na nitazidi kukiendeleza. Mimi bro, mimi sipendi kumwaminisha mtu. Yaani mimi sipendi kumwaminisha mtu yoyote. Eti Roja umesikia? Roja mimi nina hela, Roja umeona gari langu Roja?
Onyesha kadi si kama imeandikwa jina lako.
Hapana, hapana. Roja atakuja ataona mwenyewe kila kitu. By the way, ile gari ilikuwa na plani nyingi sana na mimi mwenyewe pia nilianza kuiagiza toka muda tu. Yeah, kwa hiyo auntie mtu ambaye amefanikisha yeye kufika pale. Lakini sio kama nilikuwa sijui kama gari itakuja itafanya nini, niweza kuiagiza muda sana. Lakini wewe nilikuwa najua, haikuwa surprise hivyo.
Kwa hiyo haikuwa surprise, ulikuwa unajua ile gari.
Kwa hiyo nilikuwa najua kila kitu, lakini Roja, yani kuna vitu vingine huwezi kuwathibitishia Tanzania. Sasa Watanzania wanashangaa mimi kuendesha Range kweli kaka. I wish na viewers milioni 20 na streams milioni 300 na yani kwamba muziki ndio ulipi kiasi hicho.
Na unafanya kazi.
Anti Range ile sport ya mwaka 2013 ni kitu cha ajabu sana, na mimi sipendi kuaminisha kwa sababu nina vingi vya kuonyesha na vyote vitaonekana kwa sababu ukweli huaga unadumu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea sana kwamba sijui anti kafanya hiki, hapana. Kwa sababu mimi nikipiga mahesabu Nono na Range kipi chenye thamani?
No.
Sasa anti kanzawadia Nono ashinde kunzawadia Range. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana, lakini hatupendi kuaminisha watu. Watu watajionea wenyewe, na nawashukuru sana mashabiki zangu, muziki unalipa na nitawaonyesha.
Okay.
Yeah.
Na wabongo wanachotaka Kusah pale Instagram pale ututie kadi ya gari kama imeandikwa jina lako.
Sure. Kadi ipo na gari ni ya kwangu kaka. Yaani ni gari yangu kabisa. Na hata hapa yenyewe kwenye simu nilikuwa naongea na fundi muda si mrefu. Anaitwa Bwana Shayo yuko Kinondoni pale. Kwa gari yangu imezingua, kadi ipo, gari ipo. Kama ni kwa ajili ya watu ili waone wafurahi na wao, basi nitawapostia.
Unajua hizi stories zinakuja.
Na tu sio kama ni Range tu. Yaani mwaka huu na mpango wa kuendesha magari mengi sana. Kwa hiyo ya usikae tu kesho nikakuita Roja bana Benz imefika ile. Kwa vitu ni vingi mwaka huu nitazindua bonge la nyumba nampa mama yangu. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimefanya ambavyo huwezi kufanyisha na hiyo Range ambayo ninamiliki sasa hivi. Ni kwangu ni gari ya kawaida na huwezi amini sijatosheka wala sijaridhika nayo kwamba nimepata gari sasa hivi nina Range, yani kabisa kabisa kaka.
Hongereni sana wasanii, sasa hivi mmekuwa na maendeleo hasa kwenye upande wa magari hapo. Tumeona Billnass juzi alivuta Defender ile, alimzawadia mke wake, lakini pia kuna Defender nyingine tumeona nayo juzi kati. Harmonize juzi naye amevuta Defender fulani hivi la milioni 600 sio 400 ile. Dream car yako wewe ni dream car ipi?
Eh bwana, mimi dream car yangu nitatajia nikipata hela nyingi. Sije nikatajia hapa kama nimechanganyikiwa nini. Unajua Bongo hawaamini kila kitu. Kwa hiyo nikinunua nitaambia bana Roja dream car imefika, kwa sababu nikisema ndoto maana yake mimi ni kijana na mdogo sana, lazima nizipambanie zikamilike. Kwa hiyo ikikamilika tu nitakwambia bana Roja ule mchongo huu hapa. Lakini nina mengi sana ya kuapprove what wrong this time around kwa ajili ya vijana wenzangu kujifunza pia na kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Yeah.
Nimependa jinsi ambavyo unafanya sasa hivi. What's the big plan kuhusiana na career yako sasa? Tuseme bana tunaona wasanii kama kina Diamond wanaenda international, collab nyingi za international, lakini pia Kusah hatujawahi kukuona hata ukifanya collab na msanii yote wa kimataifa. What's the big plan?
Yeah, shafanya collab na msanii kimataifa. John Drille ni msanii mkubwa wa Nigeria, yuko Marvins pale. Shafanya kazi na wasanii wengi, lakini tu kwa sababu hazikujulikana hamna haja ya kuzielezea sana. Mimi aim yangu sasa hivi ni kufanya kazi kubwa mno mno, ndio maana unaona timu yangu imeongezeka. Na timu bro mpaka Kenya huko na watu mpaka Nigeria huko. Kwa hiyo timu ni kubwa, na kama nilivyosema nimeamua kuwekeza katika mziki wangu, niufanye mziki hasa. Mtu akikaa tu akitathmini project yangu ya Blessings, kama ni mtu timamu anajua mziki, anaweza kujua kwamba huyu jamaa anawekeza katika kazi zake sasa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, hata ngoma yangu inayofuata huenda ni collab kubwa sana international.
Okay.
Yeah.
Napenda jinsi ambavyo Anti anavyo expose kwenye mitandao. Last time nilifanya naye interview na imani pile interview umekutana nayo sana. Nilimuuliza kuhusiana na uliwahi kusema kwamba wewe sasa hivi una begi kubwa kuliko Anti. Nikamuuliza Anti, nikamwambia Anti, Kusah amesema sasa hivi ana begi kuliko wewe. Nikamuuliza ni ya kweli haya? Akasema kwamba sasa hivi kwa haraka haraka benki kama kuna milioni 300 hivi. Watu wakasema kwa kipi? Kwa Kusah, kwa mchongo gani? Sio nani? Unajua comments zilikuwa ni nyingi eh. Ulikutana nazo ile clip ya Anti?
Nikutana nazo nilishangaa sana. Ndoto zangu ni kumiliki hela nyingi sana. Hizo 300 ni ndogo kweli kaka. Lakini sijui wabongo wanafikiria vipi wakimuona mtu kwa macho. Mimi bro ni kijana ambaye ninajituma na nina akili haswa. Yaani mimi mafanikio yako hapa mbele kwangu nacheka nayo kila siku. Kwa hiyo ni mtu ambaye naamini kupitia vitu vingi sana. Wabongo wanataka kuaminishwa kila kitu waonyeshwe. Mimi Roja sasa hivi naweza zisiwe hazifiki muda milioni mia hizo 300 150 huko na, lakini mimi nina hela ya kutosha nzuri tu. Sababu mimi Roja ofisi yangu nataka kuzindua inshallah very soon, itakuwa na thamani kubwa sana. Gari yangu ninakuja kumiliki itakuwa na thamani kubwa sana. Mambo yangu nitakayoyafanya hapo, kwa ukipiga tu bajeti hizo hela mako kwa mama Nono, wenyewe zitakuwa hazitoshi. Yeah. Na pia ukikaa pembeni ukimaliza kufunga kamera hapo, nitakuonyesha kwenye simu yangu salio langu kidogo, ili pia unaweza kuambia hata kwa maneno tofauti tofauti kidogo kidogo. Yeah.
Okay.
Lakini pesa ipo, si haba, nawashukuru sana.
Ni shows au kuna biashara unafanya?
Biashara zipo, shows. Mimi mwaka jana meneja yangu Di Shahidi hapa tumefanya show karibuni sio chini ya 32. Kwa hata ningekuwa nalipa milioni 2 tu kila show, ingekuwa pia ni hela ya kutosha. Ila ukumbuke hapa sasa hivi Roja, ukiwatoa wasanii wako tu wakubwa ambao wana lebo kubwa, msanii mkubwa mwenye Nani streams nyingi ni Kusah. Yaani wewe waweke wengine tushindane, hata sasa hivi weka hapo katika tushindane.
Tutoe Diamond.
Yaani mtoe Diamond, mtoe Harmonize, mtoe Jay Melody anafanya vizuri sana by the way sasa hivi Marioo anafanya vizuri.
Nimtoe Zika.
Yaani ukiwatoa hao kwenye A list, hamna msanii ambaye ana streams ananizidi mimi hapa.
Okay.
Ya, kwa sababu sasa watu wengine wakiongea wanaongea kwa sababu hata hawafikirii vitu vingi. Mimi Roja kwa maximum tu sasa hivi kwa haraka haraka na streams sio chini ya milioni 200 na milioni 300 inaenda ya stream zangu kwenye digital platform. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na huko ndo sehemu kwenye hela nyingi kushinda sehemu yoyote. Kwa hiyo hata wasanii wenzangu nawashauri pia, ubongo usilale, usiwe bongo lala. Angalia unafanya mziki lakini mziki future yake iko wapi? Ingia kwenye digital platform, soma vitu, pesa ipo tu, itapatikana tu, ni kuwekeza na kuangalia unakifanya kitu gani. Sure.
Kusah, tuna events nyingi sana zinafanyika za kina Marioo, za kina Jay Melody ambao ni generation yako. Hatukuone kwenye event zao, hawakualiki ama bana Kusah sasa hivi bana, mimi kila mtu aishi maisha yake.
Ah, bwana mimi napenda peace sana, napenda maisha mazuri na amani sana. Ndugu yangu Marioo juzi by the way amenialika. Mimi nilikuwa niko na shoot, kwa hiyo nikashindwa kwenda kwenye show yake, kwenye uzinduzi wake. Ila alinialika na ndugu yangu ambaye tumetoka mbali, kabla hatuna chochote, tunalala mageto geto moja na nini. Ni mwanangu sana Bwana Omari, na kwenye hilo nimemtetea akanialika. Kuhusu Bwana Jay Melody ni ndugu yangu pia, lakini sijui tuna shida gani mimi na yeye, sijajua hapo katikati. Sababu namkubali sana. Weza mimi mpaka show yake ile alofanya wapi hapo? Panaitwa nini pale?
Warehouse.
Warehouse. Mimi nilimuomba mimi kadi ya kunialika.
Ah.
Mimi ndo nilimuomba kwenda kwenye show. Bwana naomba ni kadi, lakini pia kadi haikufika. Kwa hiyo ni alinijibu na tuna chat tunawasiliana, ila ndio hivyo sometimes anakublue tick nini.
Alikujibu lakini.
Kwa hiyo huenda muda yuko busy au vitu vinaingiliana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kukumbuka kwa muda huu. Ila kama kuna shida yoyote basi tuangaliane, sisi ni vijana, maisha ni mafupi sana. Yeah.
Kwa mtazamo wako unahisi kuna shida?
Hapana, labda kwa upande wake, kwa mtazamo wake tutamuuliza, lakini kwa mtazamo wangu nahisi hamna shida. Nazijua kazi za sanaa sometimes muda ubize, kwa sababu nishamwomba hadi tufanye collab pia. Chenga huku huku, tumetokea huku, tumepita huku. Kwa hiyo sijajua kwa sababu gani, kwa sababu unajua hii ni biashara kaka, na kila mwanajeshi ana mbinu zake za kupigana vita. Kwa hiyo huenda mwenzio ana mbinu yake kwamba bwana mimi nafanya mbinu hii, mimi simchukii na mheshimu sana, na mimi ni moja shabiki yake mkubwa sana.
Lakini kwa story ambazo tuko nazo mtaani, Jay Melody ni moja kati ya wasanii ambao wanatajwa kuwa ana ego.
Ego eh?
Hey, sijui kwenu wasanii hiyo mnaiona?
Ah, mimi kusema kweli sijui sana kuhusu hiyo. Kwa sababu unajua ego ni tabia ya mtu. Ego ni tabia ya mtu ambayo hakuitathmini mpaka ukae naye sana. Sasa mimi sijafikia ukaribu huo kwamba nikaanza kumsema mwanangu ana ego yule, kwa sababu hajawahi kunifanyia ego yoyote zaidi ya kuniblue tick na kuninyima kwenda kwenye show. Sasa nikasema ana ego kwa sababu gani? Labda mtu alikuwa yuko busy, wasanii pale walienda wengi sana. Kwa hiyo sijui kuhusu ego, lakini mimi namshauri tu kwa sababu ni nahisi mdogo wangu by the way, kwa sababu tunajuana muda sana.
Na nasikia alisha kulipisha collab wewe
Hapana, watu wanadanganya. Hajanipisha aje kunitajia hela kusema kweli. Ananiambia tutafanya hivyo, tutafanya mara, nimeomba kama mara 10, I think so. Yaani kama mara 10 nimemwomba tufanye collab, lakini mimi nahisi tu ni ubize.
mara 10.
Oh, mimi namuombea tu kama yani
Ah, Kusah bwana, mwacha bwana. Mara 10 mtu ubize kweli Kusah?
kaka, simu yangu si anayo meneja hapo.
Ah ah. Eti meneja,
Sio tu ni anani blue tick ndugu yangu Jay sana.
yaani umeomba collab mara 10 mtu harespondi chochote.
Yaani so mara yeah, ipo zipo hadi message. Ah, zipo hapo ukitaka uone, sio kama kwa ubaya, lakini unajua jamaa yuko juu sana sasa hivi anatafutwa sana. Kwa hiyo wewe mchizi yuko busy.
Sema hiyo meneja kinyonge sana hiyo.
Ah, yuko juu wa mwanangu, kwani jamaa yuko vibaya?
Kwa hiyo yuko juu kuliko wewe?
Eh, amenipita mbona sana. Yeye tu mwenyewe wasiwasi wake amenipita sana. Yaani kuhusu mambo mengi streams sijui nini. Na hizi hadi mshiko mwana anao wa kutosha tu.
Okay.
Ya vitu vidogo vidogo tu, unajua sisi tumetoka familia za kimaskini. Kwa hiyo ukipata lazima ujirekebishe sana ili uwe sawa.
Okay.
Lakini yuko poa, mimi katika tunakubali noma sana mchizi.
Okay. Sawa, mimi nataka niimbiwe kidogo Blessing na Nono.
No.
Au aje ikalili.
Taimba Blessing kidogo. Njoo imbe basi.
Sema njoo nataka tuimbie hapa.
Utaimba kidogo. Sasa na biskuti utaimbaje mwanangu? Utaimbaje na biskuti hapa?
Eh?
Atafeli msanii atafeli vocal huyu. Usiniangushie kipaji changu. Au utatest mwanangu? Pigia vocal moja kama vipi? Test hapa. Ah. Biskuti nyingi, msanii anazingua msanii.
Msanii bana, msanii biskuti.
Basi atamwambia hata kesho kuta nkoroja, si ndio hivyo?
Okay. Sawa, hongera. Nimeona pia anti ni mjamzito na amethibitisha pia hilo. How do you feel? Unamzungumziaje anti, kwa ni mwanamke wa namna gani mpaka amekubless mtoto wa pili?
Nikwambia kitu kimoja Roy.
Kwanza hiyo kauli ya kwamba kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke mwenye akili ni kweli, lakini pia tunatakiwa kuangalia watu tunaofanana nao kuanzia maisha na tabia. Yaani nimwambie tu anti popote alipo, watu hukosea, sababu mimi pia ni binadamu, najua mapungufu yangu, nakosea sana. Yeye pia anakosea, ni binadamu, ila uzuri wake ama wema wake haufanani na mabaya yake. Yaani uzuri wake umepita mabaya yake kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi namzungumzia kwa upande mwingine kwa sababu mtoto wa pili kaka huyu anaacha kazi zake miezi 9, anabeba mimba, anaenda kunizalia mtoto wa pili. Unaona huyu hapa amekuwa sasa hivi, na ukumbuke sasa hivi tuna mwaka wa 5. Kwa vijana kama sisi kukaa kwenye mahusiano miaka hiyo jambo zito sana. Kwa hiyo nampongeza sana kwa sababu nimemuona ni mwanamke mwenye akili nyingi, ni mwanamke ambaye hata nikipata kidogo ataniambia bwana sisi tutajenga, kamjengee kwanza mama. Kwa hiyo mimi namheshimu na kumthamini sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tuna amani sana, na ninachokiomba kikubwa iendelee kuwepo tu amani. Mimi nampenda sana anti.
Okay.
Yeah, nampenda sana.
Akikasirika wewe unajua?
Yeah, sana najua.
Wewe unafanyaje kama mwanaume?
Mimi kama mwanaume akasirika, kwanza kabisa namuacha, nampa time. Jue mtu yote bwana nani akasirika anakuwa na kinyongo, kwa muache ayamalize ya kwake. Kwa cha kwanza kabisa nampa time, lakini cha pili nakaa na kuongea naye. Alafu mimi ni mtu ambaye napenda sana kujishusha. Kwa hiyo najua kabisa hapa nimekosea, nitamwambia bwana kuna moja mbili. Hata kama akakosea na mtu mwingine, nitamuelezea kama mwanaume. Sio kwamba bwana naye unazingua, nitakaa nitaona huyu jazba ishaisha, nitamuita mke wangu bwana, 1 2 3, yeye hajakaa hivi, iko hivi, bwana mimi hapa nimefeli, nisamee, 1 2 3. Maisha yanaendelea. Naweza mimi sijawahi kuongea na mwanamke wangu, Roja akanichomolea. Yaani mimi hata tuna makosa kiasi gani huko, yani kifika nyumbani bana 1 2 3 na yataishi. Yeah, sure.
Ndoa lini au ndo mambo ya back to back tena?
Ai bwana, ndoa ni jambo la heri, lakini mwaka huu hautaisha bila mimi kufunga ndoa. Nisiseme tu ni kesho, kesho kutwa. Yani jambo la heri na natamani kweli, ndio maana nilikuwa nadanganya tushafunga ndoa sababu natamani yani, bro.
Unadanganyaga sana Kusah ile wewe unakutana nayo ile.
Yani nishadanganya sana.
Kwa nini uko unasemaga hivi Kusah?
Sina tamani bro. Siku nyingine nasema maneno huumba. Bro, natamani yani kwamba tu ningekuwa ndani ya ndoa na huyu mwanamke ambaye nimezaa naye. Lakini mimi naamini kwamba sijachelewa na muda upo, kwa hiyo mwaka huu tutafunga ndoa inshallah na ikawe heri.
Inshallah. Okay.
Yeah.
Bana, mimi nikutakia kila la heri mzee Kusah. Kwanza hongera, unafanya vizuri sana. Nikisema mmoja kati ya wasanii wangu pendwa watano, mimi naweza nikakutaja wewe.
Bana Roja, najua kitambo mimi na wewe tena. Thank you so much my brother.
Kitambo sana mzee wangu.
Asante sana.
Bless up, Mungu akubariki sana.
Asante sana my brother. Asante sana. Barikiwa sana mzee Roja.
SPM Buzz.